Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Karibu na kukaribisha. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema. Siku ya leo tunaendelea na mwendelezo wetu wa kitabu cha Enoki sehemu ya 53. Tumesha sehemu ya 53, tutaanzia sehemu ya 53 kuendelea mbele. Amen. Kaa usikilize, ujifunze. Hatusomi kitabu hichi mahali hapa kama stori, hadithi za kale, hadithi zilizopita. Tunasoma na kujifunza yasiyoonekana, mambo ya siri ya Mungu. Huu ni wakati wa mwisho, lazima utafute siri za Mungu kuzijua na mengine mengi upate kujifunza. Amen. Ili upate kuokolewa, ili ujue ukubwa wa Mungu na thamani yako ambayo Bwana amekuwekea. Amen. Sisi hatumjui Mungu, lakini Mungu anatujua sisi. Amen. Sisi hatujui yaliyofichwa, lakini Mungu anajua yaliyofichwa kwetu. Amen. Twende tuendelee kusoma kitabu chetu cha Enoki, tuendelee kujifunza mengi mengi zaidi. Amen. Muda mrefu umepita kwa sababu tuko busy na mambo mengine, inakuwa namna hiyo. Tunapopata nafasi basi tunakuletea ili upate kusikia. Amen. Amen. Twende tuanze na sehemu ya 53. Sehemu ya 53. Ukinaposikia ukurasa wa 53 maana yake ni sura ya 53. Amen. Kitabu cha ngapi? Kitabu cha 7, sura ya 53 au ukurasa wa 53. Amen. Twende tuone matendo makuu ya Mungu, tujifunze, tupate kujua mengi zaidi. Haya tunayosema hapa, tunayosoma, utakapojifunza na kuyatia mkazo, yani usichukulie kama mambo ya kale yaliyopita, yapo mpaka sasa yanaishi. Kwa hiyo ukiatia mkazo, ukiatia maanani, yatakusaidia wewe katika maisha yako, kwa sababu Mungu ni jana na leo hata milele. Sio Mungu alichofanya jana kwamba leo hakina kazi. Amen. Tunaendelea ukurasa wa 53. Kisha nikaona na kugeuka upande mwingine wa dunia, ambapo naliona bonde lenye kina kirefu liwakalo moto, ya chuma isiyo na uzito. Ndipo nikamuuliza yule malaika wa amani aliyefuatana nami akisema, pingu hizi na vyombo hivi vimetengenezwa kwa ajili ya nani? Akajibu, hawa wamewekwa tayari kwa ajili ya jeshi la Azazeli, ili kutiwa mikononi mwao na kuhukumiwa hukumu ya chini kabisa, na malaika wao watagharikishwa na mawe ya kurushwa, kama Bwana wa Roho alivyoamuru. Mikaeli na Gabrieli na Rafaeli na Fanueli watatiwa nguvu siku hiyo, kisha watawatupa katika tanuru ya moto wakao, ili Bwana ya mizimu inaweza kulipizwa kisasi kwao kwa makosa yao, kwa sababu walifanyika watumishi wa shetani na kuwapoteza wakao juu ya nchi. Amen. Bwana ya mizimu. Amen. Wale waliofia kuzimu, mashetani wanakuja wakivaa sura zao, wakijifanya ni mizimu, wakijifanya mababu zako. Amen. Kukufanya uendelee kumtumikia shetani. Amen. Tunasema Bwana ya mizimu. Kurasa wa 54. Baadaye huyo mzee wa siku akagairi akasema, nimewaangamiza bure wote wakao duniani. Akaapa kwa jina lake kuu akisema, tangu sasa sitawatenda hivi wote wakao juu ya nchi. Lakini nitaweka ishara mbinguni, na itakuwa shahidi mwaminifu kati yangu na wao milele, maadamu siku za mbingu na dunia zitadumu juu ya nchi ya malaika, siku ya ziki na taabu, adhabu yangu na ghadhabu yangu, asema Mungu wa Bwana wa Roho. Enyi wafalme, enyi wenye nguvu mkaao duniani, tazama mteule wangu ameketi juu ya kiti cha enzi cha utukufu, naye atahukumu Azazeli na washirika wake wote na jeshi lake lote kwa jina la Bwana wa Roho. Ndipo nikamuuliza yule malaika wa amani aliyefuatana nami, ambaye hawa wafungwa walikuwa wakimwendea. Amen. Akasema, kila mmoja wa wateule wao na wapenzi wao, ili watupwe katika chemchemu ya vilindi vya bonde, na bonde hilo litajazwa na wateule wao na wapendwa wao. Siku za maisha yao zitatoweka, lakini siku za upotevu wao hazitahesabika. Amen. Hapa tuzungumze kidogo mstari wa 7 na ule wa pili. Amen. Anasema hivi, siku za wateule na wapendwa wao. Sawa, wale wateule, wale wapendwa, ambao wamepotea, ambao walishia kuzimu. Kwa hiyo kuzimu itajaa wao wapendwa na ndugu watu na ndugu zao ndio watajaa katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. Amen. Alafu huko anasema kwamba basi mzee wa siku akagairi akasema, sitamwangamiza bure, sitawaangamiza bure wote wakao duniani. Kusoma kitabu cha Mwanzo pale baada ya gharika, Mungu anasema sitaangamiza tena dunia. Ni makamu akamwambia Nuhu ameweka agano, sawa? Hataangamiza tena, bali ataangamiza watu kwa matendo yao. Ndio hapa kinachozungumzwa. Amen. Mpaka mwisho wa dunia, mwisho wa mbingu utakapofika, yani mwisho wa dunia kuondolewa na kuzimu na vitu vyote kutolewa, ndipo yani hadi itakapofika muda huo. Amen. Mtu anasema hakuna mwisho wa dunia, wakati Biblia imekwambia mbingu zitaondolewa, sawa, lakini Torati, Biblia, neno la Mungu halitaondoka kamwe. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna wakati wake ambao mwisho utafika, vitu vyote vitaondolewa. Amen. Mwisho wake utafika, ambao ndio kama tulivyosoma muda ule kwenye kitabu cha Enoki, ni katika mzunguko ule wa kwanza wa 7,000, ile siku saba za Mungu katika 7,000. Maanake ile siku ya sita ambayo dunia itakapomalizwa yote, siku ya saba ya miaka 1000 watakatifu, siku ya nane ambayo ndio siku ya kwanza tena inaanza upya milele na milele. Hakuna saa, hakuna siku, hakuna majira. Amen. Ndio kitu ambacho kinazungumzwa hapo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea kurasa wa 9. Ndipo wakuu wataungana na kupanga njama, wakuu wa mashariki kati ya Waparthi na Wamedi. Wataondoa wafalme ambao roho ya fujo itaingia ndani yao. Watawatupa kutoka katika viti vyao vya enzi, kama simba kutoka mapangoni mwao, na kama mbwa mwitu mwenye njaa katikati ya kundi. Nao watapanda na kuikanyaga nchi ya wateule wao. Nchi ya wateule wao itakuwa mbele yao, uwanja wa kupulia nafaka, na njia na mji wa watu wangu wenye haki. Vitawazuia farasi wao kusonga mbele. Watainuka ili kuangamizana, mkono wao wa kuume utaimarishwa, wala mtu asimkiri rafiki yake au ndugu yake, wala mwana baba yake na mama yake, mpaka idadi ya maiti itakapokamilika kwa kifo na adhabu yao, wala haya hayatafanyika bila sababu. Katika siku hizo kinywa cha kuzimu kitafunguliwa, ambamo watazamishwa ndani yake mizimu. Kuzimu itawaangamiza na kuwameza wenye dhambi kutoka kwa uso wa wateule. Amen. 50 na ngapi? 54. Anazungumzia habari ya dhiki kuu, habari ya mwisho. Hapa tukifika 56 ndo tunaona ile, yani matukio yanayoelezwa ndio yaliyoelezwa kwa Yohana, kitabu cha Ufunuo. Kwa hiyo haya yanayoelezwa, sawa, Bwana sasa ukurasa wa 57 ndipo anazungumza sasa yatatokea mwaka gani haya ambayo yanaelezwa. Amen. Vile ambavyo tumekuwa tutaenda kusoma hapa. Amen. Umeona haya mambo Enoki amepewa. Baadaye akaja akapewa Danieli, akaja akapewa Yohana, umeona? Amen. Na sisi tumekuja tumepewa tena. Yaani Mungu anakuja anarudia kizazi, hata kizazi anakirudia kurudisha ule ujumbe ili watu wakumbuke, wajue kwamba huu ujumbe uliotoka miaka ile ndio huu ambao umerudi tena, umetolewa tena, ndio huu umetolewa tena ili watu wapate kuelewa. Amen. Kwa hiyo Mungu analeta mtumishi, analeta nabii, analeta mtumishi mteule kwa kila kizazi ili kuja kuwahukumu. Msiseme alikuwa zamani, lakini kwa wakati wenu aliibua mtu, aliinua mtu na akashuhudia. Amen. Na akawapa ujumbe. Amen. Tunaendelea ukurasa wa 55. Hapa anaongelea wakati wa dhiki kuu. Sawa. Pale anaposema Mathayo 24, 29, 30 huko pale anaposema, anaongelea Mathayo ngapi? Pale anaposema aliye mlimani na akimbilie mlimani, asikumbe vitu vya nyumbani kwake. Watu watasalitiana, ndugu watasalitiana. Sawa, ndio anachokizungumza hapa. Amen. Umeelewa? Na yanaelezwa haya baada ya kuuliza swali, hivi inakuwaje? Hii ni nini? Anaambiwa Hawa malaika wanatengeneza adhabu kwa ajili ya wale wanaofanya makosa duniani. Itakuwaje? Ndio anaelezwa itakuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Umeona? Anaelezwa habari ya dhiki kuu sasa. Umeona? Anaelezwa hapo, sawa. Amen. Sasa 55, ukurasa wa 55 anasema baada ya hayo nikaona jeshi lingine la magari na watu wamepanda ndani yake, wakaufikiria upepo wa mashariki na wa magharibi na wa kusini. Sauti za kelele za magari yao ya vita ikasikika. Na fadhaa ile ilipotokea, watakatifu kutoka mbinguni walifahamu. Nguzo ya dunia ilitikisika tangu msingi wake, na sauti ikasikika toka mwisho wa dunia hata miisho ya mbingu. Kwa wakati huo kisha wote wakaanguka chini wakamwabudu Bwana wa roho. Huo ndio mwisho wa mfano wa pili. Amen. Umeona? Ule mfano wa kwanza ameshaelezwa kitakachotokea duniani. Sawa? Alafu anaelezwa mfano wa pili, anaambiwa, anaonyesha kwamba jeshi la mbinguni litashuka, mbingu zitatikisika. Sawa? Watakatifu watajua sasa hivi dunia inaenda kumalizwa, watu wanaenda kuuawa, muda wao wa kwenda kustarehe na amani katika mji mpya na Bwana Yesu umekaribia, umefika, hukumu imefika. Amen. Baada ya kuwapiga wateule, kutesa watu, hayo akatokea, baba akamkimbia mwana, watu wakasalitiana. Sasa mfano mwingine wa pili, sawa? Huu mfano wa pili maana yake ni baada yani Yesu sasa anakuja kuiangamiza dunia, yani Mungu anakuja kuiangamiza dunia. Amen. Anaona jeshi, mafarasi pande zote za dunia. Amen. Watakatifu wakainama, wakajua wanaenda kuangamiza ulimwengu. Ukisoma Ufunuo 18:19, vikombe vya ghadhabu ya Mungu, utaelewa. Amen. Ukurasa wa 56. Sasa nilianza kusema mfano wa tatu wa kuhusu watakatifu na wateule. Unaelewa? Heri ninyi watakatifu na wateule, kwa kuwa fungu lenu ni tukufu. Watakatifu watakuwepo katika mwanga wa jua na wateule katika mwanga wa jua. Nuru ya jua, nuru ya uzima wa milele, siku zake za uzima hazitakoma, wala siku za watakatifu hazitahesabiwa. Watafutao nuru na kujipatia haki kwa Bwana wa Roho. Amani na iwe kwa watakatifu pamoja na Bwana wa ulimwengu. Tangu hapo watakatifu wataambiwa watafute mbinguni siri, haki sehemu ya imani. Tangu hapo watakatifu wataambiwa watafute mbinguni siri, haki sehemu ya imani. Imani yako iwe kwenye haki. Huo unatenda haki, matendo mema. Usimdhulumu mtu, usifanye fitina wala ila. Lakini tafuta siri za mbinguni. Mtafute mambo ya kujua siri za mbinguni. Ndio yale Mungu anawafunulia watu. Mfano wa tatu wa wateule. Anasema mfano wa tatu wateule. Sawa. Kujua siri za mbinguni, kufunuliwa siri za mbinguni. Sawa. Amen. Na kwamba wataona nuru, mtakatifu na mteule wataona nuru. Sawa. Giza itakuwa haliko tena. Sawa. Kwa sababu giza halitakuwepo tena, nuru itaongezeka maradufu. Amen. Anasema hivi, wala hawataingia baada ya kuhesabiwa kwa wakati, na nuru itaongezeka mbele za Bwana wa Roho, mbele za Bwana wa Roho juu ya unyoofu itaongezeka milele. Siku zile macho yangu yaliona siri za umeme na uzuri na hukumu iliyo yao, wanang'aa kwa baraka na laana, sawasawa na mapenzi ya Bwana wa Roho. Na hapo nikaona siri za ngurumo ivumapo mbinguni, na sauti yake kusikika makao ya duniani nayo yalionyesha kwangu. Sauti ya ngurumo ni ya amani na baraka na laana, sawasawa na neno la Bwana wa Roho. Baadaye kila siri ya uzuri na ya umeme ilionekana kwangu kwa ajili ya baraka na kwa ajili ya uzazi wao kuangaza. Amen. Hiyo ni 57. Twende kitabu cha tisa ukurasa wa 58. Katika mwaka wa 500 na mwezi wa 7 siku ya 14 ya mwezi, wakati wa maisha ya Henoko, katika mfano huo nikaona mbingu za mbingu zikitikisika, kwamba ilitetemeka kwa nguvu, na kwamba uwezo wake aliye juu zaidi na malaika maelfu ya maelfu ya maelfu na maelfu ya maelfu walifadhaika kwa fadhaa kubwa. Nami nilipotazama, huyo mzee wa siku alikuwa ameketi katika kiti cha enzi cha utukufu wake, na malaika wa watakatifu wamesimama kumzunguka. Tetemeko kuu lilinijia na hofu ikanishika. Viuno vyangu viliinamishwa na kulegea, viuno vyangu viliyeyuka, nikaanguka kifudifudi. Mikaeli mtakatifu, malaika mwingine mtakatifu, mmoja wa watakatifu, alimtuma ambaye aliniinua, naye aliponiinua roho yangu ikarudi, kwa maana sikuweza kustahimili maono haya ya jeuri. Amen. Afadhali fadhaa yake na mtikisiko wa mbinguni. Ndipo Mikaeli mtakatifu akaniambia, mbona unafadhaika kwa ajili ya maono haya? Amen. Mfano wangapi? Kile alichokiona cha 4 ndio kule kule ambacho ni ukurasa wa 54 na 55 ambako nimekueleza, ndio haya yaendelea kuonyeshwa. Yaani katika haya ameonyeshwa yale mambo yote, mateso yote, ukurasa wa 54 na 55 ameonyeshwa mambo yote, sawa, yatakavyokuwa, shetani atawekwa huko na watu wake, sio na nini na nini. Alafu ukurasa wa 58 sasa anaambiwa mwaka wa hayo mambo kutokea sasa. Amen. Sasa hapo ndo anaelezwa mwaka wa 500 katika siku za Enoki kibinadamu, mwaka wa 500 kibinadamu, sawa, mwezi wa 7 siku ya 14, yani tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka wa 500. Amen. Mbingu za mbingu zitatikisika, sawa. Ukisoma Mathayo 24:29, ukisoma na Ufunuo 6, ule muhuri wa 7 unapofunguliwa, muhuri wa 6 utakapofunguliwa utaelewa. Ngoja tusome muhuri, tusome Ufunuo 6. Amen. Tusome Ufunuo Mathayo 24:29, anasema, lakini mara baada ya dhiki ya siku zile, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni, mko na nguvu za mbinguni zitatikisika. Ndipo itakapoonekana ishara ya kuja kwa mwana wa Adamu. Ndipo mataifa ya ulimwengu watakapoomboleza na watamuona mwana wa Adamu. Amen. Umesikia? Umesikia? Ufunuo 6. Muhuri wa tano ndio kusalimia watakatifu. Jamani, hivi mnaelewa jamani? Nilishasema haya mambo yote, nilishazungumza. Muhuri wa tano Yesu anaenda kusalimia watakatifu. Muhuri wa sita Yesu anakuja duniani. Unaona hapo muhuri wa tano anaposema, na alipofungua muhuri wa tano nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu, kwa ajili ya ushuhuda wao, kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. Wakalia kwa sauti kuu wakisema, Ee Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini kutokuhukumu wala kuipitisha wala kutupatia haki ya damu yetu kwa hao wakao juu ya nchi? Sikia, nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe, wakaambiwa wastarehe bado muda mchache, hata utakapotimia hesabu ya wajoli wao na ndugu zao watakapouawa vile vile kama wao. Umeona? Yaani wanaambiwa subiri bado kidogo tu. Kuna watu kama kadhaa wanatakiwa kuja mbinguni kwa mateso, kwa ziki, kwa kupigwa. Kuna watu duniani kwa wanatakiwa waje huko mbinguni kwa ajili ya Kristo. Kwa hiyo subiri kidogo, wanapewa. Yaani maana yake waliobakia ni wachache, inawezekana labda mtu mmoja au wawili, wanaambiwa wasubiri kidogo, wakati wanapewa tayari wameshapewa nguo za kuvaa kwa ajili ya sherehe. Umeona? Anasema hivi sasa. Umeona? Anawasalimia hapo watakatifu. Alafu anasema hivi, nami nikaona alipofungua muhuri ya sita. Sikiliza. Sikiliza kwa makini. Nami nikaona alipofungua muhuri ya sita, Palikuwa na tetemeko kuu la nchi, jua likawa jeusi kama gunia la singa, mwezi wote ukawa kama damu, na nyota zikaanguka juu ya nchi kama vile mti upukutishavyo mapooza yake utikiswapo na upepo. Amen. Umeona nilichokueleza, yale yote niliyokueleza kuhusu muhuri wa sita ndio unayaona kwenye kitabu cha Enoki. Sasa mimi nakuunganishia kutoka kwenye Enoki kuja kwenye Mathayo kuja kwenye Ufunuo, uelewe. Nilishasema sana, hata kwenye kitabu changu nilishaandika cha mwisho wa dunia kuhusu kufunguliwa kwa muhuri, kuhusu Mathayo 20 ngapi. Nishakueleza sana. Mwenye masikio na asikie kile yaambia makanisa. Kama hutaki kaa hivyo hivyo. Amen. Kuna mtu anasema mimi najua, yani yeye anajua kuliko kujua kwenyewe kulivyo. Kwa hiyo hauwezi kumwambia chochote. Kama hutaki kaa hivyo hivyo. Umeona muhuri, nishaweza muhuri wa tano Yesu anaenda kusalimia watakatifu. Muhuri wa sita Yesu anakuja kunyakua kanisa. Muhuri wa saba Yesu anakuja kuangamiza dunia. Nishakueleza sana hivi vitu. Na ndio maana kwa kitabu cha Enoki kilivyoandikwa. Katika mwaka wa 500 mbingu zitatikisika. Sawa. Mbingu zitatikisika. Na huko Mathayo 24, 24, 29 anasemaje? Mbingu zitatikisika, jua litatiwa giza sijui na nini, alafu ndipo itakapoonekana ishara ya kuja kwa nani? Kwa mwana wa Adamu. Na hapa anasemaje? Kufunguliwa kwa muhuri wa sita. Kufunguliwa kwa muhuri wa sita, mbingu zitatikisika. Maana yake kuja Yesu duniani. Kuja Yesu mara ya pili duniani, muhuri wa sita ndio unafunguliwa. Yaani Yesu anakuja duniani kila muhuri unapofunguliwa Yesu ndo anakuja duniani. Alikuja mara ya kwanza muhuri wa kwanza ulipofunguliwa. Anakuja mara ya pili muhuri wa sita utakapofunguliwa, mbingu zitatikisika na jua na mwezi hautatoa mwanga wake na jua litatiwa giza. Na kuja kwa muhuri wa saba mtu anakuja kuangamiza dunia yote na jeshi la malaika. Muhuri unapofunguliwa ndio tukio. Yani Yesu kuja duniani ni tukio la dunia nzima. Yesu kuja mara ya pili ni tukio la dunia nzima. Yesu kuangamiza dunia, Mungu kuangamiza dunia ni tukio la dunia nzima. Kwa hiyo hayo matukio ya dunia nzima lazima muhuri ufunguliwe, kwa sababu yanahusisha dunia nzima na wakao duniani. Nishakueleza sana. Amen. Amen. Nishakueleza sana juu ya jambo hili. Tukio la kidunia inapofanyika mpaka muhuri ufunguliwe. Kama nilivyokuambia, muhuri wa nne umefunguliwa, ni dunia nzima. Majanga baadaye yanakuja kutokea. Ukitaka upone, acha dhambi. Basi nishakueleza. Okoka, acha dhambi. Watu wanaenda kufa duniani, iwe ni kwa tauni, kwa njaa, kwa vyovyote vile, lakini watakao kufa ni watenda dhambi. Nishakueleza. Amen. Hicho unachokiona hapa. Nikakueleza na mwaka ukabisha mpaka kesho. Umekazanaga kaandiko kako. Nikwambia shikilia bango. Na nishaambiwa kabisa hilo andiko watu wanalitumia vibaya. Kama maandiko mengine watu wanavyoyapitua na kuyatumia vibaya. Ndipo na hilo la Mathayo hiyo kwamba hakuna jua siku sasa ndio mnavyolipindisha na kulitumia vibaya. Ndio maana Wakorintho wanakuambia hivi, msihukumu neno kabla ya wakati wake haujafunuliwa. Mtakapofunuliwa ndio mtapata kupata haki katika mambo hayo mnayozungumza. Sawa. Kwa hiyo msizungumze maandiko ambayo hamyajui, kwa kuwa yamefungwa, mnaamua kutafsiri mnavyotaka nyinyi, wakati maandiko yamefungwa hayajafunuliwa kwenu kuyaelewa na kuyafahamu. Mnatafsiri ndivyo sivyo. Subirini, kama maandiko hamyajui, subirini mpaka wakati atakapokuja kufunuliwa. Yatakapofunuliwa ndio kila mtu atapata haki ya kuzungumza kuhusu hayo maandiko na kuelewa anachokizungumza. Amen. Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 5. Sasa basi nyinyi msihukumu neno kabla ya wakati wake, hata ajapo Bwana ambaye atayamulikisha yaliyostirika ya giza na kuyadhihirisha mashauri ya mioyo, ndipo kila mtu atakapojipatia sifa yote yake kwa Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Umeona kilichozungumzwa hapo? Kama hutaki kaa hivyo hivyo. Amen. Inakwambia kaa hivyo hivyo kwa sababu kuna mwingine hataki kukubali, hataki kusikia, hataki kuelewa. Kaa hivyo hivyo. Yaani maana yake huu ujumbe haukuhusu wala hatukulazimishi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ukiyajua maandiko hutapata shida. Maandiko, watu wengi sana wamepotosha maandiko, wengine ni mawakala wa giza, lakini ukiona unamwona bonge la mheshimiwa, unamwona unajua kabisa kwamba huyu kweli ni mtu wa Mungu. Kaa hivyo hivyo. Tunaendelea, anasema hivi, hadi sasa itakuwepo siku ya rehema. Hadi sasa imekuwepo siku ya rehema, naye amekuwa na huruma na uvumilivu kwa wakati wote kwa wote wakao juu ya nchi. Lakini wakati utakapokuja ndipo itakapotokea ile nguvu na adhabu na hukumu ambayo Bwana wa Roho amewaandalia wale wanaosujudia hukumu ya haki na wale wanaoikataa hukumu hiyo, kwa wale walitajao bure jina lake. Siku hiyo imetayarishwa kwa wateule kama siku ya agano, na kwa ajili ya wakosefu kama siku ya kuhojiwa. Mimi kuambia mwisho wa dunia, kukuletea huo ujumbe, hilo ni agano. Kukuletea Yesu anakurudi mara ya pili. Sawa, hilo ni agano. Maana kwambia hichi kitabu kikiwa katika ukubwa wake kitaandikwa agano la kuja kwa Kristo. Kinaeleza wazi kabisa. Asiyefahamu ndo atabaki hivyo hivyo. Lakini wale wenye roho ya Mungu wanaotaka kujua watafahamu. Hili ni agano nimelileta kwenu. Isaya 42 anasemaje? Mimi Bwana nimekuita katika haki, nitakushika mkono na kukulinda na kukutoa uwe agano na nuru ya mataifa. Uwe agano na nuru ya mataifa. Kama hutaki, kaa hivyo hivyo. Kaa hivyo hivyo. Amen. Utajua huko mbele. Yesu aliwaambia Yohana Mbatizaji, waandishi walisema kwamba, wanafunzi wa Yesu walimwambia Yesu, waandishi wanasema kwamba kabla ya kuja Masihi atatangulia Elia kwanza. Yesu akamwambiaje? Elia amekwisha tangulia. Elia amekwisha tangulia, lakini wasimjue na watamtendea vibaya. Umeelewa? Umesikia? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa? Kabla Elia hajaja, kabla Yesu hajaja, waandishi wamesema ilimpasa kuja kwanza Elia. Akamwambia Elia mbona alishakuja, lakini wasimjue, watamfanya vibaya. Umeelewa andiko? Unafikiri hilo andiko limeandikwa tu kiholela? Mimi sio Elia, ila mimi nimekuja kutengeneza njia ya Bwana. Sasa wewe ndio uta calculation, utajiuliza mimi ni nani? Na mimi kila siku nakwambia. Sawa? Kila siku nakwambia. Kwa wale ambao mnataka kusikia habari za malaika hapa kwangu, niwaambia mimi nazungumza habari za Mungu na matendo makuu ya Mungu. Habari za malaika tutajifunza huko, tutaelewa Mungu atakavyotaka. Amen. Hata humu zipo kwenye kitabu cha Enoch, tutajifunza huko mbele, tutaona huko mbele habari ya malaika wote. Amen. Kwa hiyo jitafakari mwenyewe na ujiulize. Nilikuletea ile video nikakueleza mambo mengi sana ambayo nimekushuhudia, lakini bado tu hujajua, ila wenye hekima ndio wanajua, asomaye na afahamu. Amen. Yaani nikwambie, mimi sio Elia, sawa, ila tu ujue ni mtu aliyerudi mara ya pili kutoka miaka elfu na elfu iliyopita. Amen. Kwa utatafakari mwenyewe. Kama hutaki, kaa hivyo hivyo. Amen.